Mkuu wa kundi la mamluki la Wagner, Yevgeny Prigozhin, anaaminiwa kufariki baada ya kutajwa kwenye orodha ya abiria ya ndege ya kibinafsi iliyoanguka kaskazini mwa mji mkuu wa Urusi, Moscow. Maafisa wa anga ya Urusi walithibitisha kuwa ndege hiyo Embraer Legacy ilikuwa ikisafiri kati ya Moscow na St Petersburg ilipoanguka katika eneo la Tver kaskazini mwa Moscow Jumatano jioni. Lakini kituo cha Telegram kinachohusishwa na Wagner, Grey Zone, iliripoti kuwa ndege hiyo ilidunguliwa na jeshi la Urusi, ingawa hakikutoa ushahidi wowote wa kuunga mkono madai hayo. Ndege hiyo ya kibinafsi ilikuwa imebeba abiria saba na wahudumu watatu. Kwa mujibu wa taarifa za awali, watu wote 10 waliokuwa ndani ya ndege hiyo waliuawa. Miili yote inasemekana kupatikana. Ndege hiyo ya Embraer Legacy iliyosajiliwa na moja ya kampuni za Prigozhin iliwaka moto ilipogonga ardhi baada ya kuripotiwa kuwa angani chini ya nusu saa. Picha za video zilizothibitishwa na shirika la habari la BBC zilionyesha ndege ikianguka kutoka angani katika eneo la Kuznetsky, Urusi. Inaripotiwa kwamba ndege ya pili ya biashara inayomilikiwa na Prigozhin ilitua salama katika mkoa wa Moscow.